Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi haqqa hamdihi, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah irghaman liman jahada bihi wa kafar. Wa ashhadu anna sayyidana wa azimana wa nabiyana Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Amma baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kiongozi wa umma Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kiongozi wa umma Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kwa jina anaitwa Sheikh Abdul Warithi bin Jumaa, Shekhe wa wilaya ya Ilemela katika mkoa wa Mwanza. Leo hii siku ya Jumatano tarehe 1 mwezi wa pili mwaka 2023, mashekhe wa wilaya takriban zote za mkoa wa Mwanza wakiwa katika ofisi za baraza kwa umoja wao katika kukanusha tuhuma na maneno ya udhalilishaji yaliyotamkwa na ndugu zetu wanaojiita wanaharakati huru, Bwana Mwaipopo na ndugu yake Sharifu Majini almaarufu. Mashekhe wa wilaya imelazimu siku ya leo kuongea na vyombo vya habari juu ya maneno ambayo kwamba si ya heshima, si ya adabu, si ya kiutu yalozungumzwa juu ya shekhe wa mkoa, lakini pia dhidi yao wao mashekhe wa wilaya. Kwa kuanza mazungumzo haya ntaanza mimi, lakini baadaye nao mashekhe watalisemea jambo hili kila namna kwa namna alivyoguswa na maneno ambayo kwamba ndani yake si maneno mazuri. Nianze kwa maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pale aliposema katika suratu Al-Isra aya nambari 36, Allah anasema wala taqfu ma laysa laka bihi ilmun inna as-sam'a wal basara wal fuada kullu ulaika kana anhu mas'ulan. Sadaqa Allah. Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia ndani ya Qur'an ya kwamba wala usizungumze, usifuatilie jambo ambalo hulijui, jambo ambalo huna uhakika nalo. Inna sam'a, ujue kabisa bila shaka masikio yanayosikia maneno ya uongo ya kweli, walbasara, na macho yanayaona ya haki na ya batili, walfuada, na nyoyo ambazo ndani yake hukaa vitu mbalimbali. Kullu ulaika kana anhu mas'ula, vyote hivyo vitakuwa ni vyenye kuulizwa mbele ya Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Nisiwe mwingi wa kusema, mbele yangu wako mashekhe wa wilaya zote, nao pia wakatabaruku kwa kusema yale ambayo tayari na wao wanayo kusema. Wal afwa minkum, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kufuatia Katazo hilo la shekhe wetu wa mkoa, na mimi kama shekhe wa wilaya Sengerema napiga marufuku. Shekhe nani wewe, Chifu Majini na wewe Mwaipopo, hamruhusiwi kukanyaga katika misikiti ya Sengerema. Kama ni misikiti mingine sawa sawa, lakini pia kama ni katika viwanja sawa sawa, lakini misikiti ya BAKWATA wilaya Sengerema ni marufuku kuleta habari zenu za uchochezi. Lakini pia nimeona mambo mengine hapa yamepotoshwa, kusema kwamba shekhe wetu wa mkoa ameweka vibaraka wake, na ndio mnasema mnaijua katiba ya BAKWATA. Hili sio kweli. Mashekhe wa mikoa, mashekhe wa wilaya wote wanateuliwa na Baraza la Ulama Taifa chini ya Mheshimiwa Mufti. Lakini kusema ameweka vibaraka wake wote sio kweli. Kwa mfano kaka yangu shekhe wa wilaya ya Misungwi, yeye amekuwepo katika ushekhe wa wilaya ya Misungwi tangu hata kabla Sheikh Kabeke hajawa shekhe wa mkoa. Mimi nimechaguliwa kuwa shekhe wa wilaya Sengerema mwaka 2009. Wakati huo Shekhe Kabeke hajawa shekhe wa mkoa. Kwa hiyo huwezi kusema kwamba Sheikh Kabeke ndio anayewaweka mashekhe wa wilaya. Hii sio kweli. Mashekhe wa wilaya wanateuliwa na mufti. Halafu pia nimeona katika klipu hiyo Sharifu Majini unasema kwamba ukija Mwanza ukikaa wewe hapa na Sheikh Kabeke hapa utapata kura nyingi. Haya maneno uliyasema Kigamboni ulipokuwa unagombea ubunge kwamba utapata kura nyingi sana, lakini si unakumbuka uliishia kura 8 tu. Kwa hiyo kusema kwamba utapata kura nyingi kumshinda Sheikh Kabeke, huu nao ni uongo ulio dhahiri na watu wote wanafahamu. Lakini pia katika klipu yako mwishoni mwishoni huku nimeona Mwaipopo naye anajiapiza, anampa shekhe wa mkoa wa Mwanza miezi 6, anauachia ushehe huu. Kama nani? Sheikh Mwaipopo, wewe ni nani mpaka umpe mtu miezi 6 kwamba ndio anauachia ushehe? Wewe kama nani? Halafu unasema utapita misikitini uwaulize Waislamu wangapi wanamuunga mkono, wangapi hawamuungi mkono. Halafu ukishapata idadi hiyo unaipeleka wapi? Katika chombo husika ambacho ni Baraza la Ulama Taifa. Haya, utayapeleka hayo maoni yako, lakini katibu wa baraza hilo ndio shekhe ambaye wewe unamtukana, unamkashifu, Alhaji Chizenga. Sasa unampelekea maoni yako mtu ambaye wewe unamkashifu, atayakubali wapi? Atayapokea wapi? Ni kitu ambacho hakiwezekani. Lakini pia umetamka katika orodha ya mashehe mkoa wa Mwanza uliopita, katika klipu yako nimesikia unamtamka Sheikh Feruzi. Ndugu yangu Mwaipopo, mimi ni mwenyeji wa Mwanza kwa maana ya mzaliwa, nimezaliwa hapa mkoa wa Mwanza, nimekulia hapa, elimu yangu nimepatia hapa. Katika orodha ya mashehe wa mikoa Mwanza hakuna jina la Sheikh Feruzi. Huu ni uongo na wana Mwanza wote ni mashahidi, wanajua hilo kwamba hakuna habari hiyo kwamba paliwahi kuwa na shekhe wa mkoa akiitwa Sheikh Feruzi. Lakini pia nimekuona Bwana Mwaipopo unasema katika klipu yako kwamba Sheikh Kabeke alimteua shekhe wa wilaya Ukerewe anayeitwa Ramadhani Salum. Huo ni uongo, waulize watu wa Ukerewe. Hakuna jina la shekhe wa wilaya kwa sasa anayeitwa Ramadhani Salum. Shekhe wa wilaya wa sasa aliyopo Ukerewe anaitwa Sheikh Shaban Hugo na sio Ramadhani Salum kama ambavyo umeaminisha watu katika klipu yako. Kwa hiyo ndugu zangu ni Mwaipopo na Chifu Msopa, katika kutapatapa angalieni basi angalau mkusanye data za ukweli ili watu hata wakifuatilia mnayoyasema waone kwamba ni ya kweli. Lakini tofauti na hivyo, katika klipu zenu mmezungumza habari za uongo mkiwa tu mna lengo za kumradi na kumchafulia shekhe wetu wa mkoa wa Mwanza.
Mimi naitwa Sheikh Hussein bin Hussein, Sheikh wa wilaya ya Misungwi katika mkoa wetu huu wa Mwanza. Tumekutana leo hapa mashekhe wote wa wilaya za mkoa wa Mwanza kwa ajili ya kadhia iliyojitokeza ya ndugu zetu Bwana Mwaipopo na mwenzie Sharifu Majini juu ya mazungumzo ambayo mimi nayaona ni utovu wa nidhamu au kutokwenda na maadili ya Muislamu anavyotakiwa aende. Nimeita hivyo kwa sababu katika kilipu ambazo tumezipata hivi karibuni kuanzia majuzi, Ya kumtuhumu Mheshimiwa Shekhe wa mkoa, bali sio shekhe wa mkoa tu, hata Mheshimiwa Mufti, kwa mazungumzo ambayo ukiangalia yanakuwavunjia heshima kubwa sana viongozi hao. Sasa mimi katika kulichangia hili, kama walivyozungumza wenzangu, tumemsikia Mheshimiwa Shekhe wa Ilemela Sheikh Abdul Warith, tumemsikia mwenzetu Shekhe wa Sengerema katika hii kilipu ambayo wameitoa, ambayo ndani yake na mambo ambayo si mazuri. Nazungumza nasema kwamba sisi tukiwa mashekhe wa wilaya za mkoa wa Mwanza, juu ya kashfa ambayo wametuletea wametuzungumza, na sisi hatutakubali juu ya hili. Labda nizungumze tu kwa haraka haraka kwa sababu mengi wameyazungumza wenzangu. Sisi Waislamu muongozo wetu ni kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, nao ni Qur'ani tukufu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia kwamba baada billahi minashaitani rajim, ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Tunaambiwa Waislamu wa kweli wenye kumwamini Mwenyezi Mungu na siku ya mwisho, wenye kumtii Mwenyezi Mungu, basi tumeambiwa tumche Mwenyezi Mungu, kwa maana tumtii Mwenyezi Mungu katika maisha yetu yote haya ambayo Mwenyezi Mungu ametuazima uhai wake, tunaishi katika dunia hii, basi tuishi kwa kumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo Muislamu katika moja ya twaa anazotakiwa aende nazo mpaka mwisho wa uhai wake ni pamoja na kuwa mwadilifu katika mambo anaoenda nayo katika uhai wake. Hii ni amri au ni sifa ambayo anatakiwa Muislamu awe mwadilifu. Sasa katika kadhia ya klipu hii, kusema kweli, hakuna uadilifu uliofanyika. Uadilifu una sura nyingi. Miongoni mwa sura za uadilifu ni pamoja na kumfanyia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala uadilifu. Nini maana ya kumfanyia Mwenyezi Mungu uadilifu? Ni kutomshirikisha na kiumbe chochote katika kumwabudu. Mtu Muislamu anavyofanya hivyo amefanya uadilifu. Vile vile asiasiwe Mwenyezi Mungu katika yale yote ambayo ameyatolea hukumu au ameyatolea muongozo kwa sisi Waislamu tufanye. Asiasiwe Mwenyezi Mungu. Sasa mtu anapokuwa amekengeuka katika mambo ya uadilifu, ni sawa kwamba amemwasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Vile vile uadilifu, anatakiwa mtu awe muadilifu katika maneno anayoyasema. Utakapokuwa muadilifu katika maneno unayoyasema, basi hapo hapatatokea kwamba labda umesema uongo au umefanya mambo ya batili, kwa sababu umemcha Mwenyezi Mungu kwa kufanya uadilifu. Sasa hawa wenzetu hawa, nadhani jambo hili la uadilifu sidhani kama wanalo uhakika inavyotakiwa. Maneno ya kuletewa letewa tumekatazwa kuyatafutia maelezo au kuyatafutia jambo la kuweza kulifanya bila ya kuyafanyia uchunguzi. Kama alivyozungumza Mheshimiwa Shekhe wa Sengerema kwamba yaonekana na sisi kama baraza la kama sisi mashehe wa wilaya tunaona kwamba hizi habari mlizozitoa kwenye klipu ni habari ambazo nyinyi mmeletewa. Sawa, mnaweza mkaletewa, lakini nini muongozo wa Qur'an? Nini muongozo sisi Waislamu tunapoletewa habari kama hizo, hasa zenye mambo ambayo yana ufasiki ndani yake? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, ya ayyuhalladhina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu an tusibu qauman bijahala fatusbihu ala ma fa'altum nadimin. Ukiangalia aya hii, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametupa mwongozo. Mtu unapoletewa habari, kabla hujainuka na kuanza, pengine zinamzungumza mtu, zinazungumza kikundi, kama ilivyokuwa hivi sasa. Habari hizi ambazo mmezieleza, sisi tunaona nyinyi mmeletewa, kwa sababu mngelikuwa kama mnazifahamu kiuhakika, basi zisingekuwa kama kinyume na ilivyo hivi sasa, zingekuwa zina uhakika. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anatuambia kama mtu anakuleteeni habari, zifanyeni uchunguzi. Sasa kama hilo lililozungumzwa kwamba Sheikh Kabeke, Mheshimiwa Sheikh wa mkoa wa Mwanza, anateua mashehe wa wilaya kwa manufaa yake, amewaweka vibaraka wake katika kila wilaya, hilo sio sahihi, na wenzangu wamelizungumza hapa, si sahihi kabisa. Ni kweli Mheshimiwa Shehe wa mkoa amewaweka mashehe wa wilaya zote za mkoa wa Mwanza hapa ambazo wamepewa jukumu kuongoza mkoa huo, amewaweka yeye. Kwa mfano mimi nikiwa shehe wa wilaya ya Misungwi, nadhani katika mashehe wote wa wilaya za mkoa wa Mwanza waliopo hivi sasa, mimi ndio watangu wa zamani nikiwa shekhe wa wilaya. Mimi nimeteuliwa na Mheshimiwa marehemu Mufti Hemed bin Juma bin Hemed. Wakati huo bado katiba yetu haijafanyiwa maboresho, mashehe wa wilaya walikuwa wakichaguliwa. Baada ya kuchaguliwa, Mheshimiwa Mufti na baraza lake ndio walikuwa wakithibitisha kwamba anafaa au hafai. Baadaye ndio mwongozo umekuja tena, baada ya maboresha wanateuliwa, lakini ni njia ile ile. Sasa niseme na mimi kwamba niliteuliwa na Sheikh Kabeke kwa ajili ya manufaa yake. Sasa huku ukiangalia sana ni kuwavunjia heshima wanawazuoni wakubwa zetu hapa. Kama mimi nilikuwa nimeteuliwa na Mheshimiwa Mufti, na wewe mnazungumza kwamba wanateuliwa vilaza hivi sasa, mashehe vilaza, mnamwambia Mheshimiwa Mufti kwamba lazima aangalie hivi kuna mashehe ambao kuna mashehe vilaza vilaza vilaza. Sasa ina maana kwamba lile baraza la ulama lote halina maana au halina uweledi wa kujua kwamba huyu anaweza akasimamia jambo fulani. Kwa hiyo ndugu zangu, haya walioyazungumza wenzetu hawa, sisi kama mashehe wa wilaya wa mkoa wa Mwanza tunayalani sana. Kwanza ni kutudharau sisi mashehe wa wilaya, kutueleza kwamba sisi ni vilaza, sisi tumewekwa pale na shekhe wa mkoa kwa ajili ya manufaa yake. Ni dharau kubwa sana. Na kwa msemo mwingine nadhani ni vizuri mkatuomba hata radhi, mkatutaka msamaha juu ya hili. Na huu msamaha sio sisi tu, muangalie juu wateule waliotuweka kwa dhamana ya kuusimamia Uislamu katika mkoa wa Mwanza. Basi itakuwa basi hata Mheshimiwa Mufti basi mtamweka kwenye kundi hilo mnalosema kwamba ni kilaza basi. Kama mashehe wa wilaya wamewekwa huku wamekuwa vilaza, basi hata hao ngazi zilizowateua basi watakuwa ni vilaza. Sasa haya ndugu zangu, kwanza yanakuja kwa ajili nini? Ni kujenga Uislamu au kuna jambo jingine nyuma ya pazia? Kwa sababu tunashindwa kuelewa kama kweli tuko kwa ajili ya kumcha Mwenyezi Mungu na kuisimamia dini ya Mwenyezi Mungu na kutekeleza wajibu wa kila ambaye amewekwa nafasi katika kuusimamia Uislamu utimize wajibu wake, basi nashangaza sana kama tutakuwa hatuko hapo. Kwa hiyo mimi nimalizie kwa kusema kwamba tunalilani jambo hili Na haya wote walioyazungumza ndugu Mwaipopo na nduguye Sharifu Majini juu ya kututuhumu sisi, sivyo kabisa. Mengi yamezungumzwa na mashekhe hapo. BAKWATA ina misikiti mingi sana. Mimi mathalan, mimi katika wilaya ya Misungwi, wilaya ya Misungwi ina jumla ya misikiti 19. Katika misikiti 19 hiyo misikiti 6 tu ndio inaongozwa na taasisi nyingine, lakini mingine yote ni ya baraza. Sasa unaposema kwamba huyo Shehe Kabeke au BAKWATA ina misikiti, Mwanza ina misikiti, sasa ukweli huo ni vipi?
Bwana Mwaipopo na Sharifu Majini kwa maneno yao ambayo tunayaona katika kilipu zao za kumtuhumu Sheikh wa mkoa wa Mwanza Alhabibu wetu, na pia kuwatuhumu mashekhe wa wilaya saba na pia kumtuhumu Mufti wa Tanzania Sheikh Abubakar Zuberi. Kwa wenzangu wote ambao wamemaliza kuzungumza, Sheikh wa Ilemela Sheikh Abdul Warithi, Sheikh Jaha wa Sengerema, Sheikh Hussein bin Husseini wa Misungwi, mimi ndio nazungumza Nuh bin Zaid wa wilaya ya Magu. Mimi nazungumza katika upande wa hawa ndugu zetu ambao wameweza kuzungumza maneno ambayo hawana uhakika nayo. Lakini kwa nini wazungumze hivyo? Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, almar'u ala dini khalilihi falyanzur ahadukum man yukhalil, kwamba mtu siku zote na muda wote hufuata tabia na mwenendo wa rafiki yake na aangalie ni nani wa kupanga naye urafiki. Kwa maana hiyo, hawa ndugu zetu kwa maneno yote ambayo wameyazungumza ya kashfa ya kiongozi wetu wa mkoa Sheikh Hassan pamoja na mashekhe wote wa wilaya pamoja na mufti wa Tanzania, Sheikh mkuu wa Tanzania, ni kwa sababu marafiki zao ambao wanao, kwa habari hizi ambazo tunaziona ni kama walikuwa wanaletewa habari, si maneno ambayo wanaohakika nayo. Na Mtume anatuambia laisa alkhabaru kalmuayana, hakuna habari yoyote ya kweli kuliko ile ya kujionea kimacho, kwa sababu maneno yao wanayozungumza kwenye kiribu zao, lakini ukiangalia uhalisia ni kinyume. Kwa maana hiyo walikuwa wanaletewa habari ambazo hawana uhakika nazo. Ndugu wanahabari na Waislamu wote wa Tanzania pamoja na wasiokuwa Waislamu, jambo hili katika mkoa wetu wa Mwanza kwa kumkashifu shekhe wetu mkuu katika mkoa wa Mwanza, pia na kuwakashifu mashekhe wa wilaya, na mimi nikiwemo shekhe wa wilaya ya Magu Nuh bin Zaidi, jambo hili tunalilaani, tunalilaani sana. Sisi si pamoja kwamba sisi wenyewe tunalilaani, pamoja na wale ambao wanamjua Sheikh Kabeke kazi anayoifanya katika mkoa huu wa Mwanza, Waislamu na sio kwa Waislamu, na wanadiriki kuzungumza kwamba wao wanaweza kuja katika sehemu hizi wakaingia katika misikiti wakazungumza, au Sheikh Kabeke hawezi kuwazuia, au wanaweza kaingia mkoa wa Mwanza wakazungumza wanavyotaka. Mimi ninavyojua kuna utaratibu wa kuingia katika mkoa huu wa Mwanza. Unaona, kama utaratibu watauona wanaotoa vibali kwamba nyinyi kwa maneno haya ambayo mnazungumza kumzuilia shehe wa mkoa wa Mwanza si sahihi, tayari hamwezi mkapewa vibali hivyo, haiwezekani. Mtakataliwa. Kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hataki jambo hilo. Watu wanataka kwamba wakae katika utulivu katika mambo ambayo ni mazuri.
Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.